Nataka mnisikize vizuri. Kuna changamoto mingi Kenya, lakini ndani ya hiyo changamoto pia kuna nafasi. In the middle of the challenges we have as a nation, therein exists opportunities for us as a nation. Hata wakati tulikuwa na changamoto ya mambo ya taifa letu la Kenya, pale ndani kukatokea opportunity ya kuunda serikali ya kuwajumuisha Wakenya wote. Leo tuko na serikali ya broad based. Mmewahi kuona maandamano ingine kwa barabara? Mmeona fujo inaendelea? Mmesikia kelele inapigwa? Yes, kwa sababu inside the challenges that we have, we must look for opportunity to take Kenya forward so that we don't succumb to the challenges we have as a nation. Instead, we must look for where is the opportunity even in the middle of any challenge to move the country forward. Sikizeni, mbali na chama ya UDA na Kenya Kwanza, hata wale hawakutupigia kura, hata wale walikuwa wanapinga sisi, safari hii watapiga kura na sisi. Mumesikia? Naona, wacha nirudie. Wacha nirudie. Nimewaambia siasa, uongozi, maendeleo haitengenezwi na makelele na fujo na uadui na chuki na mambo ya ukabila. Siasa, uongozi na maendeleo inatengenezwa na urafiki na utangamano na ushirikiano na mambo ya kuunganisha taifa. That is how leadership, development and politics is played. Mimi nikikosa kura ya Nyanza, kura ya Nyanza tulipata 2022, tulipata ya Western, tulipata ya Coast, tulipata kidogo. Sasa mimi nataka niwaambie safari hii 2027 tukikosa ya Nyanza ni kwa sababu ya kuzembea kwetu. Tukikosa ya Western ni kwa sababu hatujajipanga. This time round, nataka mnisikize vizuri. Hii 2027, ile kura tulipata wakati ile tunataka times 2. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Neturaiguithania? Munanielewa? Wacha nirudie. Wale ambao kwa urafiki na kutumia akili, sio kutumia fujo, sio kutumia makelele, sio kuweka chuki, sio kuweka ukabila, wale hawakupiga na sisi 2022 watapiga na sisi 2027. Tunaelewana? So, na mimi siwezi kubali ati mtu akuja akoroge watu ya Nyeri, awaambie Kasongo sijui nini, must go sijui nini nini hapa, siasa ya bure. Nyinyi mkipima, nyinyi ni watu wazima. Nyinyi mkipima, wale watu mimi nashindana na wao wako na mpango ya wanaendesha siasa yao ni makelele, siasa yao ni ya chuki, anatukana huyu, unaleta fujo kwa ule, hasira mingi, huyu ni tugunia, ule ni sijui konde sijui nini, ule sijui ni nini. Hiyo, how are you going? Utajenga siasa, utajenga urafiki, utajenga serikali kwa kutukana watu, kwa kufanya fujo?
Kwa kugawanya watu? Kwa kuendesha ukabila? Please, watu wa Nyeri, please, mimi nawauliza. So hii chama ya UDA mumesikia, mulisikia tulitangaza juzi chama ya UDA. Sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM, tupangane. Haya, kujeni hapa tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi?